Baada ya kesi za Ocampo 6 kuambulia patupu, sasa mengi yachipuka kuhusiana na juhudi za aliyekuwa mwendesha mashtaka mkuu Luis Moreno Ocampo, aliyekuwa na nia ya kutoa funzo kwa taifa hili. Na kulingana na mwanahabari wa New York Times James Verini, Luis Moreno Ocampo alimtaka aliyekuwa Meja Jenerali Hussein Ali kutoa ushahidi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta na aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Francis Muthaura. Na baada ya hapo wangetupilia mbali kesi ya Hussein Ali. Lakini hali hii haikuwafikiwa baada ya aliyekuwa mkuu wa sheria Amos Wako kutoa agizo kwamba hakuna polisi atakayeruhusiwa kuzungumza na maafisa wa ICC, na hapa kesi dhidi yake ikasambaratika. Mahakama ya ICC haikukomea hapo. Inadaiwa kwamba aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga alikuwa ashtakiwe pamoja na wenziwe 6, lakini Ocampo akataka ushahidi kutoka kwa Mungiki, na ndiko hapa akamwondolea lawama Maina Njenga akijua fika kwamba atakuwa shahidi mkuu. Njenga anadaiwa kupasua mbarika jinsi kundi la Mungiki lilivyohusika na ghasia za baada ya uchaguzi, ila naye hakutokea kutoa tena ushahidi. Ni jarida ambalo limefanya Ikulu kusuta jarida hilo na kusema kwamba halijazingatia kanuni za wanahabari kwani halikutafuta maoni yake. Na kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Ikulu imesema kwamba kesi za ICC zilisambaratika kwa kuwa kiongozi wa mashtaka alikosa ushahidi wa kutosha na kwamba lengo la mahakama hiyo ilikuwa kulipa taifa la Kenya sifa mbaya.